Upofu unaitwa ni upofu wa kimaadili. Bwana Yesu asifiwe. Akija mtu kwa mfano pale kanisani, ni tajiri, mfanyabiashara au vinginevyo, ana mpunga kuliko wengine aliowakuta hapo. Unajua kibinadamu, Bwana Yesu asifiwe. Kibinadamu, tukihamua kwenda kibinadamu, sasa mimi nihamue, najisema mwenyewe nihamue kwamba huyu sasa, huyu ndio atakuwa mwenyekiti, mzee wa kanisa na mwenyekiti wa kamati ya ujenzi. Na unajua kile kinachofanyika, na utakaa kiti cha hapa mbele, kinachofanyika ile ni rushwa. Yaani sadaka yake na jinsi anavyotumia fedha yake inageuka kuwa rushwa katikati ya nyumba ya Mungu. Na hata akiwa mwovu akaanzisha dhambi katika nyumba ya Mungu, ni rahisi kufunga macho kama hujaona. Sasa ukifunga macho kama hujaona, ile inaitwa ni upofu wa kimaadili. Bwana Yesu asifiwe. Ni upofu wa kimaadili. Kumpa mtu stahiki ambayo hakupaswa kuipata kwa sababu ambazo sio, na kwa vigezo ambavyo sio vya kiroho wala kibibilia, lakini kwa sababu ya fedha. Kwa hiyo hata kama ataweka kwenye bahasha ikaja imetuna na nje akaandika zaka, hiyo inaweza ikageuka kuwa rushwa na ikapofusha macho. Si lazima na sisi tujionye kidogo?
Ndio.
Lazima tujionye kidogo. Tuwe makini. Tuwe makini ili tusije chafua na kuharibu kazi ya Mungu aliyetuita na kutupa. Amen. Mungu aliye hai atuponye. Amen.